Nami nikajifunza kukesha tangu niko shuleni.
I learned to be watchful. Since I was a school-going child,
Najua leo ni Jumamosi, wahubiri wametumwa na baba missionary, wanapita hapa feri.
I knew it's a Saturday preachers have been sent by missionary,
Wakati pale Kilifi ile bridge haijajengwa, daraja ilikuwa unapita feri pale.
and they were passing in ferry before the bridge was constructed. They were crossing over with a ferry.
Najua ikifika saa 3 saa 4 wanapita hapo,
9 or 10 a.m. they are crossing, going to Bomani, going Marafa, Shingwaya.
wanaenda Bomani, wanaenda Marafa, Singwaya. Haleluya.
Hallelujah.
Wanaenda Malindi.
They are going to Malindi.
Makanisa yalikuwa hajakuwa mengi huko, lakini Mtondia,
By then, churches were not so many. In Mtondia, Bomani,
Bomani, Mwambani.
Mwambani.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi najua ni wahubiri sijui watano wangapi.
So there were like 2 to 5 preachers.
Ni mwanashule kweli, lakini nahubiriwa kila Jumapili.
I was a still going child, but I'm being preached to every Sunday.
Ukitaka baraka ni utolee Mungu.
If you want blessings, give to God.
Na ni kweli.
And that's true.
Na mimi nikienda nyumbani napewa 200, naambiwa hiyo katunze, hakuna pesa.
When I'm given only 200 to take care of it.
Mara nyingine ni 100 yenyewe.
Sometimes it's 100 shillings that I'm given.
100 miaka hiyo ilikuwa ni pesa nyingi.
By then, 100 shillings was a lot of money by then.
Haleluya.
Hallelujah.
Inahubiriwa kanisani Mtondia.
It's being preached in Mtondia Church.
Haya, mhubiri,
Or the preacher.
wakati huo hakuna stima
By then, there was no electricity.
na makanisa ni makuti, imeezekwa na makuti.
And we have some thatch, palm.
Mabati ilikuwa haijakuwa mengi, uwezo ulikuwa ni kidogo.
There was no iron sheets, just the palm thatching.
Walikiwa kufikia kuwezeka mabati.
People were not blessed to get the iron sheets by then.
Kanisa imeoza makuti.
And the church had some palm leaves and Mary Kajuma, that's the late.
Mama Mary Kajuma mwenda zake huyo. Kanisa imeisha makuti.
And the church has no palm leaves.
Wandugu wako wametoka Kisumu, wako kule.
Their brothers, they are coming from Kisumu on that side.
Wajaluo walikuwa wengi.
There are a lot of Jaluo people,
Lakini mimi ni mwanafunzi, sisemi wengine watatoa, maana mimi ni mwanafunzi.
but I'm still a student. I'm not saying others will give because I'm a student.
Nasikia kule moyoni deni, wewe nawe toa shilingi 20.
I feel indebted in my heart. Now give out your 20 shillings.
Shilingi 20 saa hiyo na makuti mengi.
And 20 shillings was a lot of palm leaves.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana kuti naona ilikuwa ni shilingi moja waweza pata kuti
I think the palm was about 1 shilling you could get, or 5 shillings.
au shilingi 5. Amen.
Amen.
Nami nasikia sauti, toa 20.
And I hear the voice to give the 20 shillings.
20 ilikuwa pesa nyingi
20 shillings was a lot of money.
kwa bajeti ya mwanashule hiyo.
With the budget of a student, there's some relish for a whole week.
Hapo kuna mboga za wiki nzima, hiyo 20 natoa.
I give it.
Nasema na iwe liwalo,
And I say, let it be.
kama zitaisha nikose mboga, niko tayari.
If it's going to be finished, I do not get the relish, then I'm ready.
Basi wahubiri wasema Mungu akubariki kijana.
That's it. The preachers tell me, God bless you, young man.
Makuti yanunuliwa, yanabadilishwa.
And the palm leaves are put.
Na kesha pamoja na wakeshao kumungoja Bwana aje kuniponya, kunibariki, kufungua milango.
I am watchful together with those who are doing so, waiting upon the Lord to come, to heal and bless me, to open the doors.
Haleluya.
Hallelujah.